Na lipi la kuzungumza?
Game ilikuwa tafu, unajua za babako. Kwa hiyo mashujaa tuwapongeze, wamepambana sana. Tulikuja huku tulikuwa na kauli yetu mbiu moja. Tunasema kwamba mtoto wa baba yake muhimu, pointi tatu tumezichukua. Tumeona timu yetu ukimwangalia Baba Kasa alikuwa na kiwango ambacho kidogo anaonekana fitness haiko sawa, lakini leo kaupiga mwingi sawa sawa. Lakini tumeangalia nje ilikuwa kila anayoingia moto. Jambo limekuwa, tunashukuru, tunajipanga sasa kwenda kuchukua pointi tatu za Dodoma, kwa sababu hata ukiangalia leo tumekuja na plani ya kupata pointi tatu kwa lazima, kwa sababu tunaangalia jana tunamuona Ngedere kanyishwa chai Kaitaba. Kwa hiyo kama kanyishwa chai Kaitaba kakubali, ndo anarudi sasa kupunguza lile gepu lake. Hata Mpogolo anasema sasa hivi sasa tunakwenda kwenye mlungu shibidu wa kunai kawia pasi wa pasi aende kunai. Mungu anageuka, wa juu sasa ashuke chini, wa chini apande juu. Sasa taswira ya kwenda kupanda juu ni kushinda mechi zetu, na tukimwombea mabaya mwenzetu aweze kuanguka.
Mwanzoni mlikuwa mnatarajia pengine goli ngapi baada ya kucheki kwamba Mashujaa wako chini zaidi?
Ndio maana nikasema leo tumekosea. Unajua mtoto wa nyoka upigwa sawa na mama yake. Nilikuwa na maana. Juzi tulicheza na wale wanajeshi wengine tukawapiga goli 4, tulitakiwa na hawa tuwapige kama hizi, lakini kwa ubora wao wamekuja wamepania, na wakijiangalia ndo wanashuka kule chini ya mwanandani kaburini, basi wakaamua kujipapatua waone kwamba wanaweza kushinda. Basi mwisho wa siku timu kubwa, wachezaji wakubwa, watu wenye viwango, tumepata matokeo yetu. Kwa hiyo ushindi mdogo sio kitu kibaya, kitu muhimu ni pointi tatu. Kwa hiyo hapa sasa tunaweza kumuona, tunavuta taswira ambayo wale wana Simba waliokata tamaa kuona kwamba Simba hatuwezi kumfikia mtani. Kwa hiyo tunamwambia kama tutamkamata tukimbidua, basi pale sasa ndo utaona kwamba sisi tunamzidi pointi moja. Na maono yetu sasa hivi tunataka kwenda kila mechi tushinde. Wana Kigoma tuwashukuru, wamepambana sana na Simba yao, kina Papa Khaifu mwenyekiti wa mkoa, lakini Imrani na wengine wamepambana sana kuhakikisha tunapata pointi tatu. Wana Tabora mjipange, tuje kuzimalizia pointi tatu hizo, alafu tumwangalie shangazi ya mtu anayekuja, tumpige kipigo cha saizi gani, tumpimie kipigo cha saizi yake ili tuweze kupata yale matarajio tunayoyapata.
Kusifia sio vibaya, pengine kipi ambacho umekiona kizuri kwa timu hii ya Mashujaa katika uwanja wa kucheza?
Nimemuona mdogo wangu mchezaji wetu wa zamani amefanya kazi kubwa kabisa, kwa sababu kama si ubora wake kipindi cha kwanza nilikuwa naimaliza mechi, lakini alikuwa yuko vizuri, anafanya marking za kutosha, anapambana kila anachokifanya, mpaka wakati mwingine nikafikiria kumbe tulimuacha, tungemvumilia ingekuwaje? Lakini ukiangalia Simba sasa hivi ina vipaji vingi sana. Unamuona Hussein Kazi anafanya kazi ambayo haijawezekana. Kwa hiyo nyumbani kwa Chefondo, nyumbani kwa Enonga, sasa hivi kuna kazi kweli kweli kwa Hussein Kazi. Kwa hiyo tunatarajia makubwa kwenye Simba. Kila mchezaji atakayopangwa basi atuonyeshe furaha na aonyeshe kujituma kwa wana Simba.
Shukrani.
Asante.